Asante, asante. Tukae.
Au tunakuja kuelezwa mambo yaliyokuwemo kwenye katiba hii? Nilijiuliza hapo. Lakini vile vile niligundua kuwa kumbe tunaikosoa. Kwa nyinyi binadamu hamkukamilika katika akili hii, tukubaliane, binadamu anakuwa na pungufu wa akili automatical, ili tukubaliane. Lakini kumbe huku wajumbe wameona hiyo kuna mambo yalikuwa ni muhimu yaongezewe kwenye hiyo katiba yenyewe. Lakini je, najiuliza ndio pale pake? Hapo ndio swali najiuliza, ndio maana kaka nimetafakari, nimenyamaza kimya. Niangalie nije na mambo gani? Kwa sababu kuna mambo mengi nimeyaona. Lilizungumziwa swala la Hong Kong kuhusu habari ya ile pasipoti. Pasipoti ile unaambiwa ndani yake mna kitu inaandikwa China, Hong Kong China. Nikajiuliza na mimi na pasipoti yangu mzee. Lakini mimi mkaji wa Zanzibar utanijuaje wewe kama hujatia kitu cha Zanzibar? Mfano huo mdogo ambaye ni hai. Twende kwenye bendera, itizame ndani ya bendera. Imo kijibendera kadogo ndani yake kuonesha vipi tumo kwenye muungano. Zanzibar tuko kwenye muungano, lakini humo hamna. Hasa nikajiuliza dhana yote hii ya rasimu, je, zinarudishwa pale pale? Kwa sababu kuna mambo ambayo ni muhimu ambayo tuliyategemea yatakuwepo. Wamezungumza masuala ya viongozi, na kweli mpaka leo Inspector General, hata mimi ningepewa ningeweza kuwekwa hapo, lakini hamna. Sasa hayo ni mambo ambayo nilitegemea hivyo. Sasa mimi ndio maana nikasema mwenyekiti, sitaki nikule wakati wako, ningeomba sana jamani, tutaumisha kichwa hapa si pale pake. Mmoja akasema hii rasimu si msahafu, na nakubaliana. Ndio maana siku zote kwenye vipenge vikiitwa aya kwenye miswada mimi napinga, kwa sababu aya ni ya tafsiri nyingine, mashehe wapo hawa na wanikatalie. Huwa nasema sana tusitumie katika miswada tukatia neno aya, kwa maana aya na tafsiri nyingine. Sasa mimi ninachoomba kuwa yapo mambo ambayo ni lazima yawemo kwenye rasimu. Kwa hivyo naogopa sasa hivi kabeji yangu nakwenda nayo huko na mtanisikia huko. Haya mambo nitaweza kuyafumua kwa akili yangu. Asante sana mwenyekiti.
Mimi asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jina, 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 taja jina.
Naitwa Buda. Buda mgeni Buda. Mimi maoni yangu kwanza nataka kutoa nasaha kwa ukumbi huu mzima pamoja na wale waliobahatika kuwa wabunge wa Bunge la Katiba. Hii nasaha yangu kwanza wahakikishe sisi kule hatuendi kupanga bajeti wala hatuendi na ujeshi wetu, kwamba mimi nilikuwa jeshi, mimi nilikuwa kamanda. Kule sisi tutakwenda kwa ajili ya bajeti, tutakwenda kwa ajili gani? Neno moja tu, kuhakikisha kwamba tunatekeleza maoni ya wananchi wanaotaka kuweko aina muundo gani wa serikali. Lakini hapa nishaanza kutishika kwamba wengi wao waliokuwa hapa ndio watakao kuwa wabunge wa hilo bunge la katiba. Sasa kama hapa tunaondoka kila mmoja mkali, kila mmoja anatoa maoni yake ambayo sisi hatufahamu kitu, mnakwenda kutuwakilisha nini? Sasa kitu muhimu bwana, tubadilike. Bila kubadilika hatuwezi kufanya jambo lolote, tutazidi kutawaliwa. Sisi tumetaka uhuru Zanzibar, wazazi wetu walitaka uhuru kwa lengo la kusema kwamba Zanzibar iwe huru. Hatukutaka uhuru kupeleka uhuru la Tanganyika. Tulifanya mapinduzi hapa kwa malengo ya kwamba Mzanzibari aje huko mwenyewe, sio leo kwa sababu hatuwezi kujiendesha. Why? Sasa mimi naomba nia njema ikiweko, Wazanzibari tutafikia pahala pazuri. Lakini kama tutakwenda kila siku katika mgawanyo huu wa CCM na kikafu na watu wanatia madhumuni tena, shangaa kuna watu wakubwa tu leo unafikia kwenda hapa, tunawaona hali hii, huko watakuwaje? Asante.
Ngoja nafikiria nimpe nani? Nakupa wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina, jina. Jina, jina, zunguka kabla
Jina langu naitwa Amur Gharibu Amur,
zunguka tu kule. Nipende.
nakaa Mkunazini. Nimesikitishwa sana na maoni ambayo yanatolewa na hususan wale wajumbe wetu ambao wanaenda kutuwakilisha sisi Zanzibar katika kuitetea au kututetea sisi wananchi wa chini. Kusema ukweli, anasikitisha sana na hatufikirii kama hawa kweli wataweza kwenda kututetea, lakini insha Allah tumeanza kikao chetu bila ya dua, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hawa ambao mioyo yao iko safi kabisa katika kuitetea nchi na wananchi, Mwenyezi Mungu awajalie taufiki, awape hekima, busara na mawazo mazuri kuweza kutuletea katiba iliyo nzuri. Lakini wale ambao kama wanaangalia uchama, wanaangalia umimi, Basi Mwenyezi Mungu awabadilishe. La kama habadilishiki, yeye ndiye mwenye kujua siri na dhahiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie asiwepe nafasi ya kuweza kwenda kushiriki katika bunge hilo, na kama Mwenyezi Mungu atakuwa anaona kama anatoa baya zaidi, basi awajalie awape maradhi. Semeni amina. Kwa sababu tunakwenda katika bunge la katiba ya nchi. Kama tunakwenda katika bunge la katiba ya nchi, tuna haki ya kuitetea nchi, na kama mtu hatetei nchi, ina maana hafai.
Inatosha, tumesikia.
Utangulizi wangu. La pili, tumesikia michango ya wenzetu wanavyozungumza. Wanatetea mfumo wa serikali mbili uliopo, kusema kama Zanzibar haiwezi kuchangia gharama. Kama Zanzibar haiwezi kuchangia gharama, ina maana tuamini kama Zanzibar ni kupe, tunanyonya. Kama unyonyaji ni kitu kizuri, basi tuendeleeni kubaki na mfumo uliopo. Lakini kama unyonyaji ni kitu kibaya, tuna haki ya kukataa kunyonya, kwa sababu kazungumza mtoa mada pale, kama atazungumza ukweli, kama ukweli kunyonya hakuna hata mmoja alikuwa anajui kama ni dhambi. Kwa hivyo kama sisi Zanzibar hatuwezi kuendesha serikali yetu wenyewe na tukaweza kuchangia katika gharama za muungano, ina maana sisi moja kwa moja Watanganyika tunakwambieni tukataeni ili tubakie Zanzibar na umaskini wetu, tubebe mzigo wetu wenyewe. Kwa hivyo kwa cha msingi jamani, ukweli ni kwa Zanzibar haina historia kama ilikuwa ikiendeshwa na mwingine. Historia inaonyesha kama Zanzibar ilikuwa ni dola, ilikuwa ikijiendesha wenyewe, na mpaka tutakwenda katika muungano hatuna kumba kumbu.
Dakika zako zimekwisha.
Namalizia, hatuna kumbu kumbu Zanzibar kama ilikuwa kabla hatujaungana, tunadaiwa na nchi yote duniani.
Inatosha. Unaona una repeat.
Leo tuko katika muungano huu ambao tunategemea tupate manufaa, tunaongoza kwa madeni duniani. Kuna faida gani?
Lete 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 huku kwanza. Ngoja nifikiri.
Wana uweledi. Tuna desturi sisi hapa Tanzania na Zanzibar, tuna mahodari wa kuandika katiba, kuandika kanuni, lakini tuna upungufu mkubwa wa kufuatilishaji. Sisi hatufuatili chochote kwa sababu nchi hii ina katiba, ina desturi nzuri, lakini tunaona hazifuatwi. Kwa hivyo tuna hakika gani kama zitafuatwa hii katiba? Tumeona hata kama itakuwa nzuri itafuatwa vipi? Kwa sababu tunayo mahakama hapa na tunaambiwa iko huru, lakini tunahisi kama si kweli iko huru. Kwa hivyo tunataka uhakika. Je, tutengeneze jopo la wazee ama la watu wa kuitizama hii katiba ambapo haitotekelezwa? Jambo la pili, nafikiri mimi tunakwenda mbali. Sisi tuna serikali yetu hapa ya Zanzibar. Ndugu zetu wa bara wanatayarisha serikali, nafikiri kabla ya miezi mitatu minne itakuwa katiba yao tayari. Tuna haja gani tena kutengeneza mabunge baada sisi tutengeneze tu mawaziri wetu wakutane kwa yale mambo yetu? Kwa sababu si mambo mengi ambayo tunakhilafiana. Baada ya kuweka mabunge tunaleta hasara sana. Sisi tuna serikali yetu, tutaamua na wao na serikali yao, alafu tutakubaliana mambo yale ambayo ya kimsingi kama ulinzi muhimu. Mambo kama yale yatakuwa muhimu. Kwa hivyo tutizame ili tuondoshe gharama. Alafu pia wao walichaguliwa kwenda kutuwakilisha. Zanzibar ni nchi ya heshima na sisi ni watu wa heshima. Tafadhali wasituzalilishe, tunataka tuwe na serikali nzuri. Na wakati wa nyuma ilitokea makosa tusiyahesabu. Sasa hivi tuendelee, tutengeneze taifa ambalo zuri lenye kujitegemea, ambalo pia tutatambulikana, kwa sababu sisi wengine tumepata pigo kubwa tulipokuwa nyuma. Sasa hivi tupate kheri. Kwa hivyo tunategemea hao waliochaguliwa watuwakilishe vizuri. Asante sana.
Kuna kijana mmoja mpe hapa.
Natoka Mwembe Makumbi. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mengi yashasemwa, na kiufupi Wazanzibari tushatoa maoni yetu huko nyuma tena kwa sana, na hao hapo wote viongozi wetu ni mashahidi, watu wa katiba, makongamano yao tumehudhuria kwa wingi. Sasa tunachowaomba hawa wajumbe waliochaguliwa, naongea kama kijana wa Zanzibar, kwa sababu tuna tabia ya Wazanzibari hasa viongozi wetu kukaa huko wakajifungia, wakakaa wakanasema, lakini baadaye wakakaa wanajifungia, hamna liwalo, kwa sababu tuna mgawanyiko mkubwa. Tuna huu kafu CCM sijui wa nini, huyu Mwarabu sijui nani, sisi Wazanzibari. Kwa hiyo tunawatizama nyinyi sasa, mnaenda Dodoma tarehe 18. Kwa hiyo tunahakikishia Wazanzibari yale maoni yetu tuliyoyatoa, nguvu zetu zote zimeisha. Nyinyi wakilishi wetu ndio tuliowachagua, mmetoka katika majimbo yetu. Kwa hiyo tunawaambia tunawasubiri siku ya tarehe 18.
Mkatoe hayo maoni ambayo sisi, kwa sababu sio mtu anaenda kutoa maoni yake binafsi, maoni ya Wazanzibari waliotoa kwa upande wowote. Na mimi nilikuwa mmoja wa wajumbe wa Baraza la Katiba. Kwa bahati mbaya ya wilaya sikubahatika kuingia kutokana na mizengo iliyofanyika. Sawa? Kwa hiyo tunachowaomba jamani, hali kwa kweli Zanzibar ni mbaya. Zanzibar hakuna amani, kuna utulivu. Na utulivu huu umetulizwa na nini? Na hichi kilichopo hivi sasa. Bas, kwa sababu hicho walichokipigia kelele viongozi wetu wa dini wako ndani kwa swala la muungano tu kujadili, lakini wanasiasa wale wale wanakaa hadharani wanasema kimya, hakuna chochote tena na matusi zaidi. Kwa tunachokiomba, yote yaliyopita tushapita na tunayaangalia sasa haya hapa liyopo, kwamba muende kule mkatoe maoni yetu ambao Wazanzibari tulitoa. Vinginevyo katiba hii kwa Zanzibar haitokuja kupita. Iwe theluthi mbili ndo zinazotakiwa kwa upande wa Zanzibar na upande wa Tanganyika, lakini kwa upande wa Zanzibar ili ipite jamani, katiba yoyote au tuseme wakubali watu ni theluthi mbili jamani, au sio? Kwa hiyo 50 kwa 50. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar tu asilimia itakayopiga, na mtakuja kunambia kama katiba itakuwa nzuri basi itapigwa kwa 3%. Kwa upande wa Zanzibar nakusudia vipi? Ile kiwango ambacho tunakitarajia kitapita zaidi. Na pindipo jamani, mnanifahamu eh?
Malizia, nimekupa muda zaidi mwingi.
Haya, inshallah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Malizia tafadhali. Kuna mwenzio kule nyuma kabisa, alafu nitakuachia wewe mwisho.
Saidi.
Naam.
Mimi ni mkulima tu, sina kazi yoyote, lakini kwa kweli nishachoka kulima. Sasa mimi nawaomba wajumbe ambao wamechaguliwa kwenda kutuwakilisha kwenye Bunge la Katiba. Tume imeleta maoni yao, imeleta rasimu yao ya pili, lakini kitu cha msingi ambacho sisi hakutufanyia uhalali ni kwamba katika hiyo rasimu aloleta hakutuwekea kipengele kama mshirika mmoja akishindwa na hili anaweza kujitoa. Kwa hiyo tunawaomba mnaoenda kwenye Bunge la Katiba, hichi kipengele, kwa sababu tumemsikia mheshimiwa akasema tunaweza kupunguza na kuongeza. Kwa hiyo tuomba hichi kipengele kiongezwe, kisahauliwe. Ikiwa tumeshindwa turudi kwenye uhalisia, haina haja kulazimishana. Salamu alaykum.
Ali. Hayo ndio majina yangu. Ni mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Wazalishaji Karafuu Zanzibar, lakini kipindi hichi naitumikia Tume ya Mabadiliko ya Katiba mpaka tutakapoambiwa ya Katiba. Ilikuja rasimu Wazanzibari siku ya kwanza akaenda bwawani kule, mimi niliona tu kwenye vyombo vya habari, lakini siku ya pili tulikutana hapa Haile Selassie na mimi nilikuwepo, na kwa bahati sisemi nzuri au mbaya, rasimu ile ikachanwa. Mlikuwa na mambo mengi ambayo mapungufu kwenye rasimu ile ya sheria mabadiliko ya katiba, lakini mojawapo ambalo liliuma sana, sheria ile ilitamka tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atateua tume, lakini muundo wake hakulazimika kwamba awateue wangapi kutoka Zanzibar au wangapi kutoka bara. Wazanzibari, jambo moja tulilopigania kelele na likakubalika kwenye rasimu ile, baadaye ikaja sheria, ni kwamba tuwe nusu kwa nusu. Moja hilo. Lakini la pili, ikaambiwa kwamba atashauriana na rais wa Zanzibar na wakubaliane, maana watu wa kwanza washauriane tu, ili litakaloamuliwa ni la kweli. Sasa kwa kweli Mwenyezi Mungu atujalie mchakato ulivyokwenda na kama ulivyokwenda kwa wenzetu ambao wapa jukumu, watawapa jukumu, tunasema sasa tunawapa kibendera hicho au kibendera au kijiti. Tukachaguliwa 15 bara, 15 Zanzibar. Hatukupewa TOR na Zanzibar kakwambia kafanyeni hivi. Hadidu rejea tulizotumia ni za sheria ya mabadiliko ya katiba.
Lakini kwa kuangalia mambo na kuangalia kumbukumbu, jamani Wazanzibari, nataka nikuhakikishieni kuna tume nyingi zimepitia muundo wa serikali pamoja na mambo kusudia muundo, tuzungumze muundo kwamba tatu mbili, lakini kuna mambo mengi, na tume hizo zinaitwa ni tume za Baraza la Mapinduzi. Moja ni ripoti ya Mheshimiwa Amina Salum Ali ambayo ni mwaka 1972, si ya kwake. Ni sawa sana kuita hii tume ya Warioba kwa maana Warioba, si ya kwake Warioba hii tume, lakini inaitwa ripoti ya Amina Salum Ali. Ni moja. Wameuchambua muungano tulionao, naamini waheshimiwa mlioko hapa mnao, mtakuwa hizo ripoti nafikiri mnazo. Lakini sio hivyo, kuna tume ya makatibu wakuu nao walitumwa mwaka 2003, wengine sasa ni mawaziri katika tume hiyo. Zote nimetoa mfano hizo mbili, lakini kuna tume za Zanzibar tena, tuwache hizo za bara za kina Kisanga za wote walifika mahala wakasema muungano tulio nao una kasoro nyingi tu. Mimi sitaki nimmishe mtu maneno aseme nini. Ningeomba tuziangalie zile kero zile, tunaweza kuziondoa kwa mfumo gani wa serikali? Ikiwa mfumo wa serikali moja utatuondolea na tuko tayari kuondoa identity ya Zanzibar, endeni serikali moja. Ndiyo. Kama mfumo wa serikali mbili wenye hivyo hivyo ambapo wengine tumeziona ripoti kwamba kwa kweli umeshindwa kuiweka Zanzibar katika nafasi yake, lakini bado tunasema twende hivyo hivyo. Nataka nirudie yale maneno nilomwambia Sheikh, huwa anazungumza na Sheikh Ali Saleh maarufu Albani, mwambia watu Wazanzibari wazee wetu wamepita kipindi kirefu kuangalia muungano huu, lakini wamefika pahala, hatusemi wameshindwa, lakini kuna mambo bado tunasema ni kero na bado hatujafika mahala pa kuyatatua. Hivi leo sichukulie kama si ni ng'ombe, lakini humchukulia kama ng'ombe angekuwa na akili. Umemfunga majamu hapati kula, kila kitaka kula unamzuia. Iko siku akapata mtu akamwambia mfungulie hiyo kamba huyo ng'ombe atoke angalau wale vizuri. Lakini ng'ombe akamwambia naomba uivute hii kamba mpaka inibane mie. Hujiuliza. Lakini nimesema nasiwaambii kwamba ni lazima. Nalo shauri kubwa sana, ushauri wangu kwa jamaa, tulioyapata haya hayakuwa rahisi. Nataka muelewe hivyo. Tume ya Warioba haikuwa ya Warioba, ilikuwa ni tume ya rais. Tena sio tume ya rais, tume za rais zimeundwa nyingi. Hii ni tume iliundwa kwa sheria. Wazanzibari ambao wenzetu mumepata fursa hii ya kwenda kuipitisha, naamini na naomba mkubaliane na mimi, kwanza hii rasimu si safu, na hapo itakuwa katiba haiko safi, lakini rasimu hii jumbe walikuwa wakiyazungumza hapa, ni kweli tuliyazungumza kwa kifua, lakini tume tukashindwa. Hatuwezi kuambia kwamba lipi na lipi na lipi, lakini mfano mmoja, msifikiri labda tulisahau.
Na kuomba ufupishe kwa sababu kuna wengine wawili watatu na kwa muda mrefu sana.
Namaliza, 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 namaliza. Hii inayozungumzia rotation ya kuwapata viongozi wakubwa, hasa rais, makamu wa rais, tulilizungumza sana, lakini ungesema mahala pengine kwenye negotiation ilikuwa kwenye bracket, tulishindwa kumalizana. Wajumbe mnaokwenda, hiyo nafasi itumieni. Tunaelewana? Hiyo mtaona kama hawa waliofanya wenzetu wamepata 60%, hiyo 40 ibebeni nyie kichwani, mkaifanyie kazi. Na mengine tumeyazungumza yamefichika kisheria mle ndani ya rasimu, hayo mambo ya ajira nini na mengineyo, lakini bado isomeni vizuri. Kuna mmoja hapa alisema kama hatutokuwepo sisi, Mwenyezi Mungu akujalia, ni kweli hatuko kwenye bunge, insha Allah tunaombea Mungu mwende mkaanze taratibu zenu mmalize.
Tutakuja labda siku moja mbili kuwasalimia na kumalizana, lakini bado sisi ni wananchi Wazanzibari. Mkituhitaji, maana kutakuwa na caucus mbili kule. Jamani, hakutakuwa na caucus ya Chama cha Mapinduzi na CUF wala ya nani kule. Nafikiri waheshimiwa, kutakuwa na caucus ya Wazanzibari na caucus ya Watanganyika. Kama Wazanzibari mtaona kama kuna umuhimu wa mmoja wetu kuja angalau kuja kutoa ufafanuzi wakati mnaendelea na bunge, tafadhalini, mkiona mnayaweza moja kwa moja, fi imanillah, tuombe Mwenyezi Mungu aujalieni hivyo. Nawashukuruni, asanteni.
Kimeeleza vyanzo vya mapato ambayo itagharamia serikali ya jamhuri. Cha kwanza ni hiyo ushuru wa bidhaa kwa maana ya excise duty. Kwa hivyo tunapoviangalia tuviangalie kwa pamoja. Ushuru wa bidhaa. Cha pili ni mapato yasiyo ya kodi yatokanayo na zile taasisi za muungano, non-tax revenues zile. Kuna BOT kule, Benki Kuu, kuna polisi, kuna jeshi, mapato yanayotokana na kule. Kama hazikutosha, cha tatu ndio inakuja michango kutoka kwa nchi washirika kwa kiwango ambacho hiyo tume itaamua, si kiwango ambacho leo unaweza ukanyanyuka tukasema tukiambiwa hata tulipe milioni 1 hatuna. Kiwango kitawekwa ambacho kitazingatia vigezo mbalimbali. Kwani hivi sasa tunarudia kusema tulipofika 4.5 kiwango hichi kilizingatia vigezo. Halafu cha nne ndio hapo tunaweza kukopa, jambo ambalo ni kawaida. Cha tano imewekwa mapato mengineyo, kwa maana ya pengine labda kutaja tu misaada na nini, grants na nini, na kwa si lugha njema, labda mapato mengineyo ni hayo. Kwa hivyo tunapoichambua kuweza kujiendesha, tuje kwenye uhalisia. Kwani hata hivi sasa tunajiendesha 40% na zaidi ya bajeti zetu ni misaada kutoka nje, more than 40% ndani ya muungano wetu, ndani ya nchi zetu, ndani ya muundo wetu. Hatujikimu. Kwa hivyo tutafute njia ambazo tutaweza kujikimu kwa pande zote mbili na tukaweza kutimiza majukumu yetu, kuliko kusema kwamba tujifichie hivi, tujifichie. Mimi nadhani hii haiwezi kutupeleka mbele. Asante sana.
Mpe nani?
Mimi napenda kuchangia kifungu namba 43 kifungu kimoja b cha haki za watoto. Mara nyingi tulikuwa na kilio kikubwa kuhusiana na haki za watoto, hususan katika unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Mimi nawaomba wale wawakilishi wetu watakaohusika katika mchakato au kwenye bunge hili la katiba wakipe haki yake kipengele hichi cha 43(1) mabano B, kwa sababu mpaka hivi sasa matukio kadhaa yametokezea kuhusiana na unyanyasaji wa watoto, lakini matokeo yake yanashindikana kupatiwa ufumbuzi. Hii pengine ni kutokana na kwamba pengine sheria ya ushahidi inakuwa haiko wazi au haikukubali haya mengine yote ya ushahidi. Kwa mfano, kutakuwa na ushahidi wa kidaktari kweli, kuna penetration, kutakuwa na ushahidi wa hizo nyingine kweli, lakini bado utaambiwa labda ukafanye DNA. Kwa hivyo nawaomba wajumbe wenzangu, hususan wale walioweza kupata fursa kusogea mbele, hichi kifungu hichi wakitendee haki yake ili tusende kinyume na katiba. Asante.
Mimi nilikuwa na machache tu kuzungumza kidogo, nitoe nasaha kidogo tu.
Yupi?
Huu msemo jina Ahmed Ali Omar.
Baadaye.
Mimi napenda kuweka sawa kidogo kwenye msemo wa ndugu zetu wa damu. Ningependa kusema tu kwamba damu ni kitu cha msingi sana, lakini damu ni kitu chenye matatizo sana. Huwezi kuchanganyisha damu ya grupu nyingine kwenda grupu nyingine. Na kwa siku hizi kuna damu salama na damu iliyokuwa si salama. Sina maana kubwa sana, lakini nasema tu tuangalie kwa kipimo cha wale wanaojenga hoja kuhusu Zanzibar yetu, waangaliwe wapi wana hoja mzuri na wapi hawana hoja mzuri. Tunapima damu gani ipo salama na damu gani haipo salama. Kwa hiyo tunaomba tuwe ndugu wa damu kwa damu sahihi.
Wa mwisho yule pale.
Kwanza namshukuru, jina langu Ahmed Hamisi Mcheju, nakaja Ng'ombe ya Urusi.
Jina, jina, jina.
Kwanza nakushukuru Bibi Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya mwisho, nakushukuru sana. Pili, naishukuru meza kuu huko pamoja na wajumbe wake wote. Naingia katika mada. Cha kwanza cha kutaka kukizungumza ni lazima tuwe wa kweli, na wengi walivyokuwa wakizungumza hapa walikuwa wanazungumza kitu ukweli. Mimi ninaozungumza hapa na miaka 74. Nimezaliwa 1939. Tukizungumzia Unguja, tukizungumzia Pemba, tukizungumzia Tumbatu, kwa miaka hii niliyokuwa nayo naielewa vizuri. Katika tawala zilizokuwa zimepita hapa zilikuwa na baraza nyingi za Majlis Tashrii na Majlis Tanfidh. Hayo tuyakubalini ndugu zangu. Baraza hizi zote zilikuwa zinaendeshwa Victoria Gardens hapa, lakini ninathubutu kusema na nitasema kuwa hakuna mtu yoyote, mzee wake yoyote katika tuliokuwemo katika ukumbi huu aliwahi kuingia katika baraza na kuzungumza katiba za pale. Hicho cha kwanza. Na cha pili, nasema tushukuru sana Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa kuweza kuleta serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na kutupa fursa kama hii. Leo tumejumuika hapa kwa kuzungumzia mambo mbalimbali, hususan haya ya katiba. Naeleweka vizuri jamani? Huko tulikotokea fursa kama hizi zilikuwa hakuna, na lazima tukubali, tusijilee kujidanganya, zilikuwa hakuna, lakini zimekuja kama nilivyosema mwanzo, Baraza la Mapinduzi ndio zilioleta fursa hizi. Hapa tulitayariwa na sultani au masultani miaka 132. Kwa kulinganisha hii miaka 50 tu 64 mpaka leo, basi vilikuwa ni vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza 50 ya kwanza, 50 ya pili kutimia 100, na hii 32 ya mwisho. 132 miaka imepita hapa na hakuna mzee wake mtu yoyote hapa na asimame aseme kama aliwahi kuingia katika baraza la tashrii na baraza la tanfidhi na kufanya sharia za hapa Zanzibar. Zimefanywa sharia, tumekwenda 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 mpaka tumefika hapa. Ninachokizungumza sisi, tujaribu kuwa wamoja, na kama wengine wanavyosema tuwe wamoja, tusitie vyama. Tusitie vyama. Kama tutatia vyama hatokwenda mtu bara. Kama tutatia vyama, kwanza tutaanza kuzungumza tangu Pafmeka, kwa nini mikakati yake mpaka tukaleta hii ikaja hii Tanzania leo. Mikakati yake yote imetokana na Pafmeka. Nini Pafmeka ilikuwa na nini agizo lake Pafmeka? Hayo tusende tukaelezea. Lakini ninachokizungumza sisi, watu wasiwe na hamu sana ya kuzungumza na morali wakawa nao na hamasa. Twende kuwa sisi ni Waunguja, Wapemba na Watumbatu, tushikane. Mimi sisemi mimi Mzanzibari hata siku moja. Mimi ni Muunguja, yuko Mpemba, yuko na Mtumbatu. Sisi tushikane. Na ushahidi wa haya ninayozungumza yako archive. Nimemaliza ndugu. Asante.
Walisema tume inaweza kumuambia mtu yeyote aje tume tumsikilize, tumuulize maswali kwa mazungumzo au kwa kutuletea nyaraka, na hii inajumuisha taasisi zote. Haya mambo ya fedha, naomba nikiri, hatujayatoa vichwani. Kwa barua taasisi zote za fedha zimeagizwa kisheria kuleta taarifa hizo tume. Tunayoyazungumza kama ni ya uongo, sheria inasimama hapa, na sidhani kuna mtu atajitoa ufahamu Akaagizwa kwa agizo la kisheria akaleta taarifa za uongo. Taarifa sahihi ambazo tunaweza tukazisema kwenu kisheria kutoka Hazina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ZRB, TRA ndio hizo, JFC, wote hao nyaraka si tunazo. Tena niseme tuna taarifa nyingi ambazo hata hatuwezi kuzisema leo, nyingine zitafunguliwa labda miaka 30 ijayo. Sisi tumekula kiapo kufanya kazi hii ya Watanzania tulioisema, na mimi nimesema tena kwa niaba ya wenzangu, tumesema kweli na kweli tupu. La mwisho, muungano huu tunaoupendekeza, muundo wa shirikisho lenye serikali tatu, unaundwa katika misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni msingi wa usawa, lugha ya kigeni tunasema principle of equality. Tanganyika na Zanzibar ni sawa na wana hadhi sawa kama washirika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msingi wa pili ni mshikamano, kwa lugha ya kigeni tunasema principle of solidarity, kifungu cha 65, kwamba lolote linalofanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar ni lazima lihakikishe ya kwamba linatuleta pamoja kama Watanzania, kama mzee pale alivyosema. Na huko kuna watu wengi. Hapa nyinyi mnasema Wapemba, Waunguja na Watumbatu, huko kuna makabila 120 zaidi sana ya Wapemba, Waunguja na Watumbatu. Msingi wa mshikamano utulete sote pamoja na kuwa kitu hiki Watanzania. Msingi wa tatu ni msingi wa kusaidiana, kwa lugha ya kigeni tunasema principle of subsidiarity. 66 kifungu kwenye rasimu inasema leo hii Tanganyika ikipata shida, ninyi Wazanzibari mnatakiwa kikatiba kuwasaidia ndugu zenu wa damu wanaowapenda sana. Na asiseme mtu ninyi hamna kitu, kwa sababu hiyo sio kweli, na mnatakiwa kuondoa hiyo kwenye vichwa vyenu. Mnaweza, mna akili, tena mmesoma na tumeambiwa na kila kitu Mwenyezi Mungu amekupatieni. Msijishushe na kusema sisi hatuna kitu, sio kweli.